Sijajua nini ambacho kilimkuta, lakini naamini wapo watu wana asili ya kusweat.
Ya kusweti, pata miguu
Mikono, miguu na wengine mpaka miguu inavunda yani sometimes.
inavunda, yani hataki kuvua viatu.
Lakini wengine wanatoka jasho kama hivyo kwenye kwapa. Kwa mfano kama mimi naweza kuwepo kwenye AC lakini nikapigiwa simu ambayo itaniletea wasiwasi, naweza kusweat. Lakini labda usoni au
Mchecheto sasa.
Una mchecheto.
mikononi, ila sina lilo jasho la kwapa.
Mchecheto.
Ule mimi kwapa kama mikwapa mingine tu.
Kama kwa hapa mengine. Lakini naona hapa nyumbani kulikuwa na kocha yule Kapnovic Simba, Kapnovic Zoran, kwa Zoran Kapnovic Simba mwaka 2015 Simba.
Zoran.
Naye alikuwa na heka heka. Heka heka. Sema ni kwamba wakati ule umulikaji tu wa kamera, lakini alikuwa na heka heka akikaa kwenye benchi hapa tulii. Sasa ukiweka kama zile zinazalisha jasho. Na jana nilikuwa natazama pia kwenye michuano kama umeona coach wa Canada.
Yeah. Yeah, Canada. Alikuwa purukushani sio za kawaida.
Yaani kama kitenesi kwenye benchi, kaenda huku, kaenda huku, kaenda huku.
Kila sehemu yupo.
Wanapata pressure sana.
Sasa Justine au ukwa, mwili wako uko hivi, jambo likiwa na pressure yake limekuja limesimama hivi, sio jasho na linakumwagika kama
Japo yeye sijaona kiko hapa kama Camacho.
Si ndio maana nimesema nikiwa na wasiwasi, nikiwa
Na sio wasiwasi, uoga. Maana huyo unaambatana uoga.
na hofu ambao ni ugonjwa mbaya sana.
Uoga.
Hofu ni mbaya sana katika maisha ya mwanadamu.
Mbaya.
Na ndio maana nikasema hata nikiwa katika mazingira ya AC, yani usoni tu utaona kwenye paji la uso, of course mimi sina kovu kama wewe, mikononi humu utaona tu kwamba hapa sasa hivi
Jasho linatoka.
Nitalirudisha hilo.
Justin hapa kwa kweli yuko kwenye kipindi kigumu, na kiukweli haizingatii na mwili. Unaweza wapo, mimi nafahamu watu basketballers na footballers wana miili midogo lakini wana asili ya kusweat.
Kusweti.
Wapo watu wana tabia kutiririka jasho,